BarazaLaSanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar BASSFU limewapongeza Jumuiya ya Pongezi Murshidun pamoja na washindi wa tuzo za Murshidin ambao wamefika ofisini hapo Kwerekwe mjini Zanzibar. Akiwapa pongezi hizo, kaimu katibu mtendaji wa BASSFU ndugu Juma Chumu Juma alisema
Mnafanya yale mazuri kama ambayo tumeona, lakini katika jambo kama hili na mkafika kufika mazuri zaidi. Maana nikiuliza hawa walioandaa ni kina nani, nikaambiwa sisi tulipata tu udhamini kupitia Salaam FM. Nani amewakusanya? Ni wachache sana. Sasa nikahisi tukae tupange mikakati, tuitane, lakini tupongezane kwa yale ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo ni washauri na imani yangu toka juzi katibu na mjumbe hapa tunawasiliana, tunashauriana. Kwa hiyo tukasema leo tuzungumze bayana, umoja ule uendelezwe, na namna gani ya kuendeleza, ufanyeni umoja wenu uwe wa kisheria zaidi. Usiishie kwamba tumekutana kwenye tunzo kwa kipindi chote kile cha mchakato ule wa kushindana kwenye tunzo, lakini tukaishia hapo tena halas mwakani ndo tutakutana tena. Si jambo zuri. Umoja huo tuendeleze, uwe wa kisheria, uweze kuingia na kujadiliwa kama ambavyo tunaijadili sanaa katika tathnia mbalimbali ambazo tulizonazo nchini, ili tuweze kueleana, kukuzana, kushauriana na kuelekezana. Maanake sisi baraza yapo ambayo kama sehemu ya serikali tunawajibu kila wakati tuambieni kama wadau wetu, lakini upo wakati nyinyi sasa mje mtuambie namna ya kufanya katika mnasaba wa kama huu, ili jamii ambayo inatuhitaji sanaa zetu iwe sisi baina yetu tunashauriana namna gani ya kutoa au kufanya sanaa iliyo bora kwa jamii. Lakini nyinyi kama mnafanya hivyo na sisi baraza tukaa hatujui, na kwa si jambo zuri. Ndio maana ukakuta tathnia za sanaa zote nchini sasa hivi zimejicentralize. Mimi tu nikiona kuna eneo fulani linaharibika, na kamata uongozi ule, naambia tufanyeni kazi kwa pamoja. Hili jambo sio zuri, hili jambo lifanywe kwa namna hii. Na wao alhamdulillah, kama wao sasa wanakuja, sisi watu wa filamu tunataka hili, tunashauri iwe hivi. Sisi watu wa ngoma asili tunataka tuwe hivi, iwe hivi. Sasa nataka hapa na nasheed muwe hivyo. Kwa wale wasanii wa nasheed ambao ni binafsi, hawajajiunga katika vikundi, ni vizuri ukahakikisha hapa unasajiliwa. Pongezi zangu maana yake ni katika kukupa ushauri huo. Sajiliwa BarazaLaSanaa ili ufanye kazi zako kisheria. Na kwa nini pia wadau wenu ambao ni jamii, tunawaambia mtu yoyote ambaye unamhitaji kwa ajili ya kutaka kazi za sanaa hakikisha amesajiliwa na BarazaLaSanaa. Na kwa kipindi hichi kama mtakuwa mnakumbuka, nimetoa ofa ya siku 14 inaendelea, na alhamdulillah naona mwitikio uko mzuri. Kwa hiyo itakuwa inahuzunisha wewe unachukua tunzo halafu haujasajiliwa. Ukitoka hapa ni wasina niwakumbushe, kuna wadau wenzetu katika serikali, katika sanaa pia, tare hati miliki ama kwa jina maarufu anaita COSOZA, pia nako mwende peleke kazi zenu nazo pia zisajiliwe kwa ajili ya baadaye. Imani yangu utaratibu upo pale mzuri tu wa kisheria, mnapata mirabaha kwa mujibu wa kazi zenu mtazokuwa mnatunga na kupeleka pale zikasajiliwa. Ni jambo muhimu pia kwa sababu ni idara mbili zinazotofautiana, lakini pia tunafanana. Sasa kuna faida nyingi. Huwezi kufaidika na mirabaha wakati mwingine ikiwa taratibu fulani fulani hivi umezikengeuka, pengine wala hujenda, una haki lakini hujenda. Kwa hiyo nawasihi sana tumieni jukwaa hili la kutambua hilo na mkaweza kufika kwa ajili ya pia mwe mmesajiliwa na COSOZA.
mapema. Akifungua kikao cha kuwapongeza, afisa utamaduni ndugu Mikidadi Mwadini Ali aliwataka jumuiya hiyo kuendeleza wanamurshidun ili kuendelea kutoa ujumbe kwa jamii kama wafanyavyo.
Hivi asubuhi hapa tulikuwa tunazungumza masuala haya haya ya vipi tutalinda jamii, vipi tutaifikia jamii katika kulinda maadili yetu, na nyinyi mnapeleka ujumbe, sawa? Mnapeleka ujumbe huko kwa jamii, kwa sababu ukitoka kasda, kuna kasda nzuri sana, nashidi nzuri sana, wale watoto wale wanaitwaje wale wa maeneo haya huko, Wadogo wadogo wale Raudha Kids, ya Raudha Kids wale wanapeleka ujumbe. Ukipita majumbani humu utasikia watoto sijui nini, unaona, nyinyi mnajua ni ujumbe. Ujumbe unafika kwa kupitia kwenu nyinyi, kupitia migongo yenu ndo unafika kwa wale. Bila nyinyi watu wangekuwa wanaimba Diamond, wangekuwa wanaimba na wengine, lakini uwepo wenu nyinyi sasa unatambulisha jamii kwamba na nyinyi ni muhimu. Sawa? Haliwezi kupigwa dufu kabla hamjafikiwa na nyinyi huko. Sawa? Haiwezi labda haya masuala ya mitaani humu, kama utapita humu kwenye maduka humu kabla hamtofikiwa nyinyi. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba umuhimu wa kuwepo kwenu nyinyi. Sasa ili umuhimu wenu uweze kujulikana vizuri, upite kwenye ngazi kama hizi, kwamba mtambulikane kisheria.
Akilishukuru Baraza la Sanaa, mwenyekiti wa jumuiya hiyo ndugu Nasor Mohamed Salum alikuwa na haya ya kusema.
Niaba ya umoja wetu, yale yote ambayo mmetuzungumzia, mmetunasihi na kutuelekeza, tutaanza kuyafanyia kazi kuanzia sasa, insha Allah, sio kesho, kuanzia sasa tutaanza mchakato, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatambulika kisheria si siku za mbali. Lakini pia tutoe shukurani kwa sababu asiyemshukuru mtu hawezi kumshukuru hata Mungu kwa kile ambacho au kwa zawadi ambayo umetuandalia. Ni miaka mitatu tokea tuanzishe umoja wetu huu, bado hatujaitwa sehemu tukafanyiwa zawadi. Hii ni surprise. Na sisi tumekuja hatukujua kwamba kutakuwa na hichi na hichi na hichi, lakini kwa sababu hichi kimetoka katika mfuko binafsi, hii ni jinsi gani unaonesha kwamba jambo mmelipokea vizuri na mmefurahika nalo katika kanuni na sheria ambazo zinatumika katika jambo hili, kwa sababu tunaoendeleza, ukituangalia hali zetu ni dhaifu, lakini tunasimamia jambo kubwa. Lakini katika lile ambalo tunalisimamia pia linakwenda katika maadili, kanuni na taratibu zote za sheria zetu ya nchi, kwa sababu ni jambo ambalo haliendi nje na utaratibu, linafundisha, kuburudisha, kuelimisha na kuwaelekeza watu katika kuijenga na kuendeleza nchi yetu. Lakini kupitia nyinyi pia tutoe shukurani kwa serikali yetu kutuwekea viongozi ambao wanatujali. Maana lau kama ingelikuwa hamtujali, baada ya kumaliza shughuli ile tungeondoka na nyinyi juzi ndo tushaagana ikawa basi. Lakini mkaona hata tuwaite tuwaelekeze njia. Kwa hiyo mkatuita mkatuelekeza njia ya kuifuata, ya kuipitia ili kutuweka sawa sawa, kwa sababu umoja wetu huu una malengo makubwa. Tulilolifanya juzi ni moja tu, lakini kuna mambo mengi sisi tunayalenga. Moja katika hilo ni kuitangaza nasheed, kama nilivyosema mwanzo kwamba si jambo ambalo linatambulika katika sehemu kubwa, lakini katika jambo ambalo sisi tunalisimamia ni kuwatangaza munshidina katika maeneo yote ya Zanzibar. Na katika hili tumebuni moja jambo kulifanya ambalo ni kuenda nao hawa munshidi maeneo mbalimbali na kufanya tafrija japo fupi au sherehe fupi katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu, na hususan maeneo ya vijijini, kwa sababu alhamdulillah maeneo ya hapa mjini katika sehemu kubwa inatambulika, lakini ukienda vijijini bado haijatambulika tasnia hii. Sasa tunakwenda nao, tunakaa na viongozi na wadau wa kule, tunazungumza nao, na inafika siku tunakwenda kufanya ziara maalum na tunafanya sherehe na wao wanafurahika kweli kweli. Sasa katika hili tutakapokuja tukatambulika kisheria, kwa hakika itakuwa tunalifanya katika njia ambazo zinastahiki. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani kwa kutuongoza katika njia hiyo, na kwa niaba ya wenzangu tunalipokea na tutalifanyia kazi kuanzia sasa.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.